Maneno.
Kitabu cha Kutoka.
Sogea mbele wewe, unachukua kamera. Ndio Kutoka. Simama hivi hivyo. Ehe, Kutoka soma baba.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 19.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia anasema, wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri,
Maandiko yanasema wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu yao wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri, kwa sababu hao wanawake ni hodari, nao wanazaa kabla ya mzalisha hajapata kuwafikia.
kwa kuwa ni hodari nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Ni faida ya mwanamke. Mwanamke aliyebeba huduma ndani yake, mwanamke ajuaye kuomboleza. Iko nguvu ndani ya mwanamke ajuaye kuomboleza. Maandiko yametuambia kitabu cha kwanza tulichoanza kusoma kwamba mwanamke mwenye ustadi, mwenye elimu yake, mwenye maarifa yake Bwana, mwanamke huyo maandiko yanasoma anazaa kabla ya mkunga au mzalisha hajafika, hajamfikiria, anazaa. Lakini mwanamke wa Kimisri anasubiria mkunga akuje. Ndio maana leo kanisa lipiga hatua, kwa sababu wanawake wamekuwa kama wanawake wa Kimisri, wanasubiria maagizo. Wajibu wako unapokuwa umekwisha kuokoka, unapokuwa umekwisha kuja kwa nyumba ya ibada, umesarenda mbele za Bwana, usisubirie maagizo kama mwanamke. Kuwa kama Esther Bwana, simama kwa zamu yako kama mwanamke. Ukisimama kwa zamu yako, hata ngumi John Cena na Bruce Lee ndani yako hazitoziona. Ukisimama kwenye zamu yako mwanamke, ukisimama kwenye hatua yako mwanamke, ndoa yako itakuwa yenye furaha na amani. Oh, utaona hata huduma inapaa Bwana. Ukisimama kwa zamu yako ndani ya kanisa, utaona watu wanaingia, utaona watu wanakubariki, utaona watu wanakuita wewe ni heri, wataomba ushauri ndani yako kwa sababu wewe ni mwanamke ujuaye kuomboleza. Ukisimama mbele za Bwana, unasimama sawa sawa kwenye kusudi. Ukisimama, tusubirie maelfu ya watu. Nataka nikwambie kanisa halikui kwa sababu ya wanawake wengi kanisani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huduma haikui kwa sababu kuna wamama wengi. Tunaweza mkawa wamama 50 kanisani, lakini wamama 30 wakawa ni wanawake wa Kimisri, na wanawake wa 20 wakawa ni wanawake wa Kiebrania. Tusikilizane hapa, nataka kumaliza. Kwa sababu leo ni siku ya wanawake duniani, ni siku ya wanawake kwa